Azam Complex Chamazi, sehemu ambayo burudani ya soka hii leo imehamia huku, na katika upande wa kumtafuta bingwa ngao ya jamii kwenye upande wa wanawake mambo yamekuwa mazuri na tumeshuhudia Yanga Princess akiwa ndio mshindi wa tatu katika fainali hizi akiweza kupata ushindi kwa mikwaju ya penalty mbele ya Fountain Gate ambaye alikuwa ndiye mwenyeji. Nipo na Mboto, shabiki wa Yanga Afrika lakini pia mwanachama. Yeye aniambie kwa hiki ambacho amekishuhudia Azam Complex Chamazi, lakini pia chama lake tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa linacheza mechi ya marejeo dhidi ya Medeama Sports Club. Yeye ana matumaini ya kwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa na Medali Motors, wauzaji waagizaji wa magari hodari kutoka nchi tano tofauti. Mboto, upo vizuri kama kawaida?
Niambie. Mimi namshukuru Mungu niko poa sana tu.
Brazil
Yes, rangi zetu ni zile zile. Hatupishani rangi.
Ambishani rangi.
Yeah.
Kuna weusi, kuna kijani, unjano.
Kuna blue, kuna blue. Yeah.
Pengine nchi yako ya ambayo unatamani siku moja kwenda?
Naipenda Brazil na ndio maana natambulika kama Mbrazili.
Mbotonyo.
Yes, of course.
Umekuja Azam Complex Chamazi, tuanzie hapa. Umeshuhudia Yanga Princess wakiwa mshindi wa tatu kwenye kuwania ile ngao ya jamii. Ameweza kupata ushindi kwa kutumia ama kwa ile mikwaju ya penalti mbele ya Fountain Gate. Umetazama Yanga Princess wa namna gani au umeona burudani ya namna gani kwa dakika 90 ya sasa kwa Yanga Princess?
Nimeona ni timu nzuri, sio tu Yanga Princess, hata hawa Singida pia. Nimeona Simba juzi, nimeona JKT, nimeangalia yani mechi hizi nimeziona. Sijaona tu timu nyingine kama Azam na nini, sijajua zikoje, lakini panahitajika nguvu ya ziada. Viongozi waweke nguvu, wafadhili wajitokeze, wadhamini wajitokeze, waende wakadhamini mashindano kama haya ili hawa dada zetu nao wapate chochote kitu na maisha yaende.
Maanake umeona burudani ya kutosha sasa kwa Yanga.
Nimeona sio tu kwa Yanga, nimeona timu zote. Mimi mpenda soka.
Ndio.
Nimeona kwa timu zote, lakini kuna mapungufu tu madogo madogo ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa, ambayo haya mapungufu nafikiri kikubwa ni juu ya nani wadhamini tu, kwa sababu unakuta watu kama hawa watu wanajikokota kokota, wanajibeba beba. Niombe tu TFF iweke nguvu zake za ziada, waweke pia na kwenye mpira wa kike ili tuone wanakuwaje hawa.
Sawa. Bwana, juzi chama lako kule Ghana mliweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama Sports Club. Kwanza nataka tunisikie kutoka kwako. Ulitizama Yanga namna gani ikicheza ugenini dhidi ya Medeama kabla tujaja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Yanga inacheza mpira mzuri sana sasa hivi. Yaani inacheza mpira mzuri mpaka unatamani muda usiishe. Yaani unacheza mpaka unatamani kwamba kwa nini dakika 90? Inafika dakika 90 unasema hii saa hizi. Kuna watu wengine mpaka niliwahi kuwasikia watu wanataka tukalewe tu saa hizi. Muda huu wa kukaa watu tuangalie mpira baada ya dakika ziongezwe, tunatakiwa tuondoke hapa sasa hivi. Tunatoka tunaenda wapi? Kwa hiyo sisi tukalewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vime nani hivyo sana ya.
Kwa upande wako kuna tofauti gani umeiona mwaka huu? Kwa sababu watu wanasemaje, Yanga msimu uliopita ilikuwa ipo vyema sana kwenye viwanja vya ugenini, lakini mpaka hivi sasa tujiona bado ikipata matokeo ugenini. Kuna tofauti umeona kwa Yanga hii na Yanga labda ile ambayo imepita?
Inafanya vizuri, ilikuwa ina shida pia huko, lakini pia ilikuwa na shida, ilikuwa ina uwezo wa kushinda ugenini, lakini ilikuwa inapata tabu nyumbani. Sasa hivi inafanya vizuri nyumbani au inahangaika nyumbani, lakini pia inaenda kuhangaika pia na ugenini. Mpira ni ule ule. Kilichoongezwa sasa hivi ni style fulani, ubunifu na nini, wataalamu wameongezwa na nini na vurugu namna hiyo. Yeah.
Sasa hivi sasa Medeama anakuja hapa kwa Mkapa tarehe 20 siku ya Jumatano. Unaona mkienda kupata zaidi ya kile ambacho mlikivuna kule Kumasi Ghana?
Sisi nafikiri kama refa asingetudhurumu goli letu lile la Kibabage, wasingetudhurumu baadhi, kuna faulo zimechezwa za ajabu ajabu, wasingetudhurumu mpaka muda mwingine nasema soka letu Afrika bado hatuwezi kufanana na wenzetu huko mbele, kwa sababu bado pana ujinga ujinga sana. Wenzetu wana ujinga, lakini unaweza kukuta huo ujinga anaweza akasimamiwa mtu na akapata adhabu kubwa sana, either refa ama kitu fulani kitatokea tu cha namna hiyo. Lakini sisi hapa Afrika bado sana. Nilijua ni Tanzania peke yake, maanake kuna muda tunawalalamikia sana waamuzi wetu na nini. Tuna uwezo wa kufunga VAR. Wewe nikikuuliza, ukiambiwa saa hizi tuna uwezo wa kufunga VAR, unaweza ukaamini tunaweza hatuwezi?
Pengine tunaweza.
Ni kwa nini tunaweza?
Kwa sababu tuna huo uwezo tunao.
VAR bei gani?
Kwenye masuala ya bei sasa.
Hapana, VAR ni wale tu wanatuchezea sisi akili na kuifanya dunia ionekane kwamba kitu fulani hakiwezi kufungwa bila ya wao. VAR kaka ni TV ile ile. Tunachokitazama kwenye TV ndicho kile kile ambacho kina uwezo wa kugeuzwa na kikaja kikawekwa kwenye utaratibu. Azam TV anaonyesha mpira. Kitendo cha yeye kuonyesha mpira Ana uwezo wa kututafutia skrini tu fulani ikawekwa pale kwa ajili ya refa tu, kwamba tukio ambalo hajaliona linaweza kwenda kurudiwa pale, akawa anarudia maedita au watu wa maswitcha wale wakiwa wana switch na nini mitambo namna hii. Kama tunavyoona sisi mpira umerudiwa, goli limerudiwa hivi. Tuna uwezo pia hata na wale marefa wakaweza kufanya. Gharama sio kubwa brother. Kebo ile waya ambayo inaweza kutakiwa kutoka hapo kwenda pale kwenye nani ni ya umbali gani? Inahitajika ya mita ngapi? Tufanye mita 100. Mita 100 wanashindwa kununua. Basi tuambiwe mashabiki sisi tuchange Simba, Azam, Mtibwa, JKT Ruvu, sijui nani na wote tuambiwe kwa pamoja tuchangishane, tuweke hiyo. Sisi tunaweza kununua hiyo kebo. TV ni shilingi elfu ngapi? 300,000. 300,000 haitushindi. 300,000 tu kwenda kuifunga hapo. Linatafuta chuma, anaitwa mtu wa kuweza kuchomea lile libati ambalo aone mpira huu. Refa peke yake amekaa hapa. Tunaweka refa anaenda kuangalia VAR pale, inategwa hivyo, kamera nyingine inategwa kule upande wa pili kule. Hii kwa ajili ya kuonyesha benchi la ufundi la timu hii na benchi la ufundi la timu hii. Sisi benchi la ufundi kamera haikimbii, watu wakawa wanapita wanakimbia angalia nje. Kamera zimetegwa upande wa pili. Kuna hii engo yetu ambayo iko hivi, lakini pana engo ambayo inaonyesha marefa nani makocha walipo, lakini refa pia akienda kuangalia mpira kwenye VAR, kamera ipo ambayo inaenda kumuonyesha kwamba refa anasemaje. Akitoka hapa kuna dhuluma inafanyika. Tumeangalia mechi ya Azam na JKT Tanzania. Nini mechi ya dhuluma tu. Mchezaji wa JKT Tanzania kachezewa rafu, faulo inaambiwa ipigwe huku, inayoweza kwenda huku moja kwa moja. Tunachokitazama watazamaji ndicho watazame refa pale arudie.
Ya VAR yetu ya kwetu peke yetu.
VAR tu ya kwetu tu pekee yetu, hatuna gharama kubwa namna hiyo, tuna uwezo wa kufanya. Wanatuzidi muda sio mrefu. ZRFA sijui nani wale wanaitwa Wazanzibar wale. Rais wao wa shirikisho anaenda kufunga hiyo VAR na anaenda kuifunga wapi? Anaifunga pale VAR pale Mao Santung. Inaenda kufungwa pale muda sio mrefu. Ni aibu, watatuzidi sisi hawa watu. Tusiishi kwa ajabu namna hiyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya hivi vitu ya.
Lakini kwa nilichokuelewa kwa tafsiri fupi, maana yake Yanga Afrika kukosa matokeo kule issue ilikuwa ni refa, ila sio kiwango.
Refa tu. Sio kiwango, tuna kiwango kizuri, tunacheza. Timu kufungwa sio tatizo, timu kudraw sio tatizo, timu kushinda sio tatizo, lakini ameshinda vipi, amedraw vipi, amefungwa vipi? Hilo ndo jambo ambalo linatakiwa kuangalia. Waangalie mashindano ya CAF, waangalie wenzetu Uingereza, lakini pia Tanzania na sisi tuangalie, tujifunze, tuwe mfano kwa baadhi ya nchi. Tumeshakuwa mfano, Kenya wanatutazama sisi kama kioo chao sasa. Kwa nini tusiwaonyeshe kwamba sisi tumevuka zaidi? Kenya kwenye mwendo kasi wanakuja kuiga mwendo kasi hapa Tanzania. Kama wao wanakuja kuiga mwendo kasi na kujifunza, kwa nini sisi sasa wasije kuiga VAR? Tuwaonyeshe tuna uwezo. Kwa nini kesi kutengeneza VAR yako? Hakuna. Wanapotuambia VAR gharama yake ni bilioni 20, bilioni 30, uongo. Na wasiseme hivyo. Dr. Hussein Mwinyi, ikitokea mtu anakwambia kwamba Mao Zedong sio wanafunga kwa VAR kwa shilingi bilioni 3, goma. Ushauri huo naweza nikatoa. Asanteni na kwaherini.
Tulikuwa tunataka tumalizie tu kidogo. Wewe una alama 2, mtani wako ana alama 2. Group B kwa group D. Unaona nafasi ya wewe kutoboa, lakini pia unamwona mtani wako maana yeye ameshapoteza dhidi ya Wydad na anakuja kurejea naye hapa.
Kila mtu acheze mechi zake, kila mtu ashangilie mechi zake. Mimi ninachokiombea, naomba tu wale mabwana wafungwe.
Au nani?
Simba wapigwe na Wydad, watoke, yani kwani wanafungwa na JKT Tanzania itakosa Wydad.
Wapigwe na Wydad kwa Mkapa. Kule unajua walitafuta kule.
Mpira ni ule ule brother, uwanja ni vile vile. Otherwise wewe uloge tu uongeze uchawi ndio unaweza ukawafunga, lakini kama unasema ucheze mpira kama uliochezwa kule, ni yale yale tu. Abdalla kumuita Dula, una ulichokibadilisha.
Basi hata mashabiki watakuwepo wa kutosha huku. Pengine watawapa nguvu.
Washabiki wa mara ngapi hapa Simba inafungwa na mashabiki wapo uwanjani? Simba amefungwa goli 5 na Yanga, mashabiki walikuwepo hawakuwepo? Walishangilia hawakushangilia? Wamekula hamsa.
Hamsa.
Sasa usiwe na wasiwasi bwana. Mimi bwana naomba tu niendelee na ratiba nyingine.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Mboto anamaliza hivyo ni kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo watakuwa ni wenyeji, Medeama akiwa ni mgeni, lakini pia mtani wake akiwa ni mwenyeji, Wydad Casablanca akiwa ni mgeni. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalwela na hii ni Mpenja TV. Kwa heri.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.